Mnasifia ile kibanda mnaita nyumba mwanangu. Yaani kwani kuna yaani kabisa mnasifia kibanda mwanangu.
Bungalow hilo mwanangu.
Ile kibanda ile SQ yangu mwanangu. Ile ni ya wana wanalala mwanangu.
Nimekuja kwako.
Ile nyumba ambayo Mwijaku amejenga kwangu inakaa, mwambie tu. Mwambie.
Hiyo ni kibanda, kibanda ya kuuza tomato.
Ehe.
Umeona zile vibanda zinajengwa barabarani? Hiyo ni kibanda.
Kiza. Mimi
Jenga manyumba, gari zinaingia mjini. Nimeona bra zako Mwijaku kutoka Tanzania amefungua naweza ita kama ni mall hivi.
Yes. Yes.
Jumba likubwa sana.
Yes.
Watu wanauliza CassyPool atajionyesha mjengo wake wote.
Yes.
Hii unaichukulia mwanangu?
Unajua niliona na nikashangaa na nikasema da, kumbe kama kuna watu ambao ni washamba sana wa Tanzania mwanangu.
Wewe
Yaani kwani mnasifia ile kibanda mnaita nyumba mwanangu? Yaani kwani kuna yaani kabisa mnasifia kibanda mwanangu.
Bungalow hilo mwanangu.
Ile kibanda ile SQ yangu mwanangu. Ile ni ya wana wanalala mwanangu.
Wewe heshima kasi.
Maumbwa zangu zinalala pale mwanangu. Ah, ashe she yuliza ndugu yangu Poli, wacha nisikize.
Yenyewe
Poli, ile nyumba si hiyo nyumba ya Mwijaku inatoshana nini? Inatoshana nani bwanangu? Wewe ita mashufuli njoo. Sikiza. Wewe umekuja kwangu.
Aha.
Wewe umekuja kwangu. Si umekuja kwangu?
Nimekuja kwako.
Ile nyumba ambayo Mwijaku amejenga kwangu inakaa, mwambie tu. Mwambie.
Hiyo ni kibanda, kibanda ya kuuza tomato.
Ehe.
Umeona zile vibanda zinajengwa barabarani? Hiyo ni kibanda.
Sikiza. Mimi kwangu niko na umbwa saba. Moja nimeanzisha Mwijaku. Moja inaitwa Baba Levo.
Baba Levo.
Unasikia?
Niliziona.
Moja inaitwa Mwijaku.
Sikiliza, kusikiliza.
Moja hicho nyingine alafu nani?
Ile chiwawa ile yenye tulianza ile kisirani sana inasumbua, tulipea jina Mwijaku.
Mjaku.
Sasa sisi kiwango yetu yenye tumefika, tumeona tuko kiwango ya juu sana mpaka maumbo ndo tunaziita majina za machawa huko. Mmoja Mashpuli kaniambia hii umbwa kierere tuipe Mwijaku, tuko na Mwijaku pale nyumbani.
Mjaku hii. Alafu
Tuko na umbwa moja inaitwa Baba Levo.
Baba Levo.
Ile ingine yule jamaa shoga shoga yule mwenye anaitwa yule jamaa shoga shoga yule mwenye anaitwa ngaji yule mwenye anakuanga na Mwijaku anakuanga safi sana yule shoga yule. Yaitwaje?
Kuna hichi baba,
Hichi baba.
Ah, Chibaba sio achana
kuna Juma Lokole, Juma Lokole.
Achana na baba.
eh? Juma Lokole inasumbua sana ile umbwa, inasumbua ikiona ni umbwa ya kiume lakini ikiona wanaume wenzake inasongea.
Lokole. Walipa jina
Tukaanza Juma Lokole.
Kole.
Wapatie pointi. Ah, nani mwingine ule nani?
Nani?
Kuna ingine inaitwa Aristote.
Restore.
Kuna umbwa inaitwa Aristote pale. Unapata shekhe? So tuko na Aristote alafu na gani lingine tukaianza maana ile. Wachana ile nyingine, wacha ile nyingine tulisema tusimuite Chibaba kwa sababu Chibaba ni Mjaluo mwenzetu, ana heshima.
Yeah. Hapo sijui amepatizwa tayari.
Na amepatizwa kwa sawa.
Yeah.
Kuna sasa kuna umbwa ingine pale tumeanza nani mwanangu nikumbushe yule. Doti Magari, Doti Magari.
Ndio magari.
Ndoto Magari.
Nani wa?
Ndoto Magari.
Magari.
Doto Magari.
Magari.
Sasa tuko na umbwa tano ambazo tumezipea machawa za nini?
Watano.
Basi nyumba ambazo hizo umbwa zinalala ndo zinatoshana za Mwijaku. Muulize huyo. Nadanganya sidanganya?
Shehe.
Udanganyi Sheikh, alafu kwanza inalingana wamejenga wapi? Wanajenga
Watu wenye wana manyumba waongei. Huyu dogo anajua watu wenye wana manyumba waongei.
Unajua ile ilikuwa kuinspire vijana wengine.
Hakuna swimming pool, ni kama besheni juu.
Sasa si unakumbuka ile umbwa inasumbua inaitwa Mwijaku na Doto Magari.
Yeah.
Zinaoshewa kwenye pool, kwenye swimming pool kama hiyo.
Kwa swimming pool kama hiyo.
Tuliwajengea
Wewe
Ziko na swimming pool yao.
sasa kuota mwanangu. Zinalala na wafanyakazi huko, tunazioshanga huko zinalala na wafanyakazi.
Kwanza hiyo bedroom yake ya Mwijaku ndio bedroom za hizo mbwa.
mbwa hizo.
She.
Umesahau?
She.
Nakusikiliza.
She.
Nakusikiliza bwana.
Sisi tumeishi Tanzania mwanangu. Mimi nimeishi Tanzania.
Bichi bichi kule.
Mbezi Beach. Na kujua Mbezi Beach inafanana na Ruaka.
Haina tofauti.
Kwa Google Ruaka waone Ruaka inatoshanaje.
Hawajatembea. Tutawapeleka, hawajatembea.
Hauwezi compare Mbezi Beach na Buruburu. Wa Google Mbezi Beach inatoshana Ruaka. Sisi tunaishi Karen. Zile mbwa tunaziweka kwa nyumba ndogo hizi. Mashukuru siwaambie.
Kwani uelezo
Yaani nyumba ya Mwijaku ni nyumba ovyo sana.
Ah. Shehe, nimekuambia niko na umbwa saba.
Yupo
Umbwa saba ninayo. Na hizo umbwa nimezipea majina.
kwa majina.
Moja tunaona ina kichachaa inazunguka kwa anakimbia. Mashukuru akaniambia mbona tusimwanze Mwijaku huyu?
Mwijaku huyu.
Tukamwanza Mwijaku. Ingine napenda kufuata Mwijaku sana, tukaipea Baba Levo.
Baba Levo.
Ingine ikiona ni ya kiume lakini ikiona maumbwa za kiume inarudi nyuma nyuma, tukasema huyu kwa sababu inakaa shoga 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 shoga, tukaipea jina nani au ule nani Juma Lokole.
Lokole.
Ah, ingine tukaiona inakaa kichaa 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 hivi kama imechanganyikiwa, tukapea Doto Magari.
Hajielewi.
Alafu ingine napenda kubweka sana, tukapiga Aristote.
Aristote.
Tumemaliza shehe.
Tumemaliza.
Wewe Cassypool, mimi nataka nifahamu. Unajua uchawa ni kitu kizuri sana. Na uchawa ni miongoni mwa vitu ambazo tumeweza kuona kina Mwijaku anajenga manyumba vitu kama hivyo. Sasa haumuogopi kusema hawa vitu?
Ai. Sheikh, huyu huyu haelewi huyu.
Mtoto mdogo huyo.
Mtoto mdogo haelewi huyu.
Mtoto mdogo huyo sio mtoto wa mjini.
Hauelewi Sheikh.
Wewe umetoka wapi mwanangu?
Mtoto wapi?
Tanzania
Na mbona hauelewi sasa?
Sasa ndo maana yake mwanangu, sisi tunaongea na Mtanzania mwanangu.
Oh, ndo mtindo. Watume Mkenya ndiye atatuelewa.
Tuitie Mkenya mwanangu.
Tuitie Mkenya tafadhali.
atakuja.
Sisi hatuko level hiyo. Babu, sisi tunaita maumbwa machawa.
Yenyewe imegharimu milioni mwanangu. Mahela mengi sana.
Sasa kuna moja kubwa ilianzwa Simba tukaipea Diamond,
Yeah. Diamond Domo Kongo sio Diamond.
Domo Kongo, tukaipea Domo Kongo.
Domo Kongo.
Wapata moja. Alafu ingine pale imekataa ku grow, imekuwa fupi sana.
Sana.
Tukaipiga nini? Tukaipiga Harmonize.
Nice.
Ah wewe. Ah wewe bana.
Huyu dogo.
Mwambie wewe.
Huyu ni mbongo haelewi. Unajua shida mbongo haelewi.
Sikiza babu. Karibu mjini. Mjini chuo kikuu.
Chuo.
Wewe umefika Ulaya. Tulia tukwambie. Hapa sio Mbezi Beach.
Hapa Mbezi Beach.
Unapatia pointi?
Kuelewa na kusikiza mwanangu.
Hapa sio Sinza madukani mwanangu. Tulia mwanangu tukueleze.
Na kuelewa kabisa.
Usikuje na hizo mind za huko mwanangu.
Na kupata mwanangu.
Usikuje na mind za huko mwanangu.
Ati mwanangu mimi.
Chawa best yako ule.
Msikuje hapo mlimani sasa moli nyo wanasifia mwanangu ati Mlimani City.
Rafiki yako
Mlimani City ni mall kweli ama kibanda?
Mlimani sio kivibanda pale penye tunaishi kuna kadogo.
Ni kibanda.
Sasa tunapimanisha kweli pale.
Sasa hauelewi. Ongejua tunachoongea.
Bado mnaishi vijijini kuna wanangu. Ati pale Dar es Salaam ndo kuna mnaishi vijijini ni.
Wale wana survive, wale wana survive, sisi tunaishi.
Hapo gari anaendesha ile ndo tuna ile gari ambayo nani anaendesha Mwijaku na Baba Levo ndio tunapeananga mbwa zetu zile sasa zile maumbo ambazo tumeziita ndo zinaenda kupelekwa nazo kwenda kuoshwa.
Yeah.
heshima yako Cassypool bwana.
Simwambie wewe.
Sio heshima shekhe.
Ule jamani mtangazaji anaingiza hela kwenye Clouds TV.
Ya wapi? CV wapi? Kibanda.
Analipwa ngapi kwanza?
Kibanda.
Analipwa 300,000.
Babu.
Mshahara 300,000.
Mjini shule chuo kikuu umefika, acha tukufundishe.
Unataka elimu. Unataka elimu.
Unataka elimu ama unataka tukuelimishe kitu?
Kwa hiyo nyumba ya Mwijaku?
Nimekwambia kibanda shekhe.
Kibanda ambayo tunalisha maumbo ambazo tumezianzisha majina pale, tumekwambia.
Kwani nyumba yako inatoshana kiasi gani?
Ai. Nyumba iko na geti 5. Before ufike nyumba ina geti 5. Alafu kuna maaskari zaidi ya 20.
Cassypool.
Wewe kuzisikia mimi nimeitwa chawa mtu, mimi chawa rais.
Hao ni chawa watu.
Chawa rais, ulinzi ambao niko nao kwangu ndugu yangu, mpaka zile umbo tumezipea ulinzi.
Mbona kitu kidogo hicho mwanangu.
Nashukuru, simwambie huyu.
Dogo, mbona huelewi lakini?
Mjini shule chuo kikuu, wacha tukufunze mwanangu, umetoka kijijini.
Amekuja
Hapa sio Sinza madukani mwanangu. Tulia tukufundishe.
kufunze.
Hatari sana.
Kuja pole pole. Hapa sio shilingi ngapi? Hapa tunakuuliza shilingi ngapi?
Ngapi?
Tunaanza nao pole pole tukuelimishe.
Hiyo
Hapa tunakufundisha Kiingereza, sema how are you sir, how are you doing? Turudia mwanangu. Rudia vile tumekwambia.
Rudia hivyo hivyo.
tatizo kurudisha.
Unaona sasa?
Wacha tukufundishe Kiingereza. Au dogo inafaa umchukue mwanangu. Chukua udogo mpeleke mafunzo sasa ya Kiingereza kinge kwanza.
Nimpeleke mafunzo.
Alafu muoshaoshe kidogo ndo akuje.
Sasa naona ulimi kama mzito
Nani kamkuleta huku mjini?
Nimevuka, tunajua East Africa tuko pamoja.
mwenyewe.
Alafu nyinyi tena mnakuwa na madharau sana nyinyi watajua TZ. Hamna chochote, mna madharau. Kwa nini? Tulieni tuwafunze.
Wananunua gari second hand wanaturingia nazo.
Mzigo moto mwanangu. Nikuulize, Alfadi ile Alfadi pesa ngapi? Ile shilingi ngapi ile? Ile na Kenya inachukuliwa na shilingi 100,000.
Kwa nini? 100,000. Napata
Hiyo ni pesa ambayo Mashpuli anatembea nayo kupea hawara wake.
Alfa Tanzania ni Mercedes kubwa.
Babu, huyu naibu wa chawa anakimbisha chuma mwanangu, chuma kabisa imetoka Ulaya kabisa, Ujerumani, sio tukimbishi Japani.
elewa. Kimbizi Japani.
Chuma yake inanunua Baba Levo ya Mwijaku, ya Aristote, ya kuongezea na paka kuna ule gugumizi wetu nani yule Isa Juma.
Jaku, Tetete. Sasa Juma.
Yule nunua kesho, nenda kanunua umbwa tuianze Isa Juma.
Sawa.
Kesho nikumbushe tumnunulie umbwa.
Kesho asubuhi ama itabidi niweke order.
Lazima tununue machawa wote tuwaweke. Pigia nani, pigia Johnny mwambie pigia Johnny mwambie Johnny alete umbwa kiasili ya Chiwawa, kipige ile ule gugumizi anaitwa nani?
Naona acha nimpigie Johnny hapa.
Isa Juma.
Sasa Juma
Cassypool, mimi nataka niachane na hiyo manake imetuingilia sana Watanzania. Tumeona wanawake sana siku hizo,
Nenda kapigia Johnny mwambie atayarishe hiyo nini, ampigie alafu utaniambia.
nampigia sasa hivi.
Niambie mwanangu.
tuachane na hilo. Nimeona Tanzania imeingia sana.
Yes.
Wanawake siku hizi wanasemekana kwamba wanapenda hela sana. Na Kenya ni vitu ambazo zimekuwa zikiendelea sana. Nataka utie jambo kwa hili.
Unajua, naweza kuambia jambo moja ambao ni jambo ya msingi ambao lazima tuiongelee, ni ya kwamba maadili imeshindikana.
Ndio.
Watoto ambao tunawalea ama kizazi ambao tuna raise wamekosa kuenda kanisani, wamekosa kuenda mashambani kwa sababu maadili inapatikana kwenye kanisa ama kwenye misikiti ama kwenye tamaduni ya kufundisha mtoto wa kike lazima uishi maisha fulani. Watoto wa kike wamejisahau kiwango kiasi kwamba wanapenda hela sana hadi wanapoteza maisha yao kwa sababu ya hela. Mambo imekuwa ikifanyika sana, na ndio unasikia kuna misemo hata mingi, ukiona gari wanasema kwamba mtoto wa kike usipende chips utapigwa mimba mwanangu. Usipende, na sio kwa watoto wa kike peke yake, hata kwa watoto wa kiume tumekosa maadili kiasi kwamba tuko wavivu, tunapenda chakula, tunapenda kulala mpaka tunabaki kufirwa. Kwa sababu gani? Watoto wa kiume wanakosa kujituma kiasi kwamba wanataka wapate vitu za bure, za buherehere. Naweza kurudia kwa kusema kitu moja mwanangu. We mtoto wa kike unataka mwanaume ambaye ana pesa na wewe huna chochote. Wewe una nini ambao unaongezea kwa maisha huo mtoto wa mwanaume? Wewe unataka mume wa mtu ambaye ana pesa na wewe huna chochote, unaongezea nini? Imekuwa kiasi kwamba wanawake siku hizi wako na wanaume watano na wanalala nao hata muscles hazijapumua, anatoka kwa huyu mwanaume anaenda kwa huyu mwanaume. Kizazi ambao kimeharibika, ambayo iko na ugonjwa, ambayo inafanya vitu ambazo hazifai shehe. Na ndio maana utaangalia, utazunguka shehe, utaona wanawake wengi hawana mabwana. Wanawake wengi wako single mothers kwa sababu wana tamaa ya pesa, hawana tamaa ya kutrust the process, ya kujua kwamba huyu mwanaume ana chochote, lakini wacha nimwekelee akuwe mwanaume.
Ndio.
Watoto wa kike wanapenda chakula too much. Ukiona mtoto wa kike anakula sana, jua huyo anaelekea kwa shimo. Ukiona mtoto wa kike anapenda pombe, ujue huyo ashamalizwa. Kwa vile haifai mtoto wa kike hapende pombe. Ndoa mingi hazifanyiki kwa sababu wamependa chakula na wanapenda pombe. Wanalazwa juu ya chakula, wanalazwa juu ya pombe, wanalazwa kwa vile mtu anaendesha gari kubwa, hawajui huyu mtu anafanya nini ndo akapata hiyo gari, ama amefanya nini ndo akapata hiyo. Tunaishi na kizazi ambao tunalea ni kizazi chungu, kizazi ambao inaenda ikiangamia. Na ndio maana leo hii ukitafuta mtoto wa kike hatataka maneno yako ambayo ni rika yako, atataka maneno ya sugar daddy.
Kweli hilo.
Na utapata mwanaume wa rika yako pia hataki maneno yako, anataka maneno ya mwanamke, anataka sugar mami. Kwa sababu ni kizazi ambao ni kizazi ya kizembe, na wanafika pale penye pia wataki sugar mami, wanaanza kufirwa watoto wa kiume. Nilisema siku zote usipende chakula kushinda maisha yako.
Ndio.
Hata kwa watoto wa kiume usipende chakula mwanangu. Kwa jela ukienda wenye wanapenda chakula wanafirwa. Don't love food more than destiny, she. Tengeneza hela yako ujivunie.
Kweli kweli.
Mtoto wa kike tengeneza hela yako ujivunie. Hakuna mwanaume atataka kuinvest kwako kama hujajipanga, kama hujajifikiria. This goes also to single mothers ambao wao wako na watoto na bado wana misbehave. Mungu akikupea mtoto inafaa kufungua kichwa akwambia kwamba kuwa na heshima na utafute mtu mwenye ako na heshima.